Damu itakuwa ishara kwa ajili yenu ya kuonyesha nyumba ambazo mtakuwemo, nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu. Hakuna pigo la uharibifu litakalowagusa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hizo vitu zenye zimekuwa zimetufunga hazitaweza, maana Mungu amesema hakuna pigo la uharibifu ambalo litatupata. Bwana Yesu asifiwe. Hata adui apange aje, Mungu ashaamua na ashaweka alama, sisi ni watoto wake, hakuna uharibifu ambayo itatupata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pigo la uharibifu litakalowagusa ninyi nitakapoipiga Misri. Mungu atakapotuma malaika wake siku ya leo, ninaomba tu kukuwe na tofauti ndani ya maisha yetu. Kama hakukuwa na amani, haujaipata amani, ni wakati hiyo amani uipate. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu mwenyewe aliambia wana Israeli, aliambia Musa aenda waambie ya kwamba amesikia kilio chao. Na ndio tukuja kwa nyumba ya Mungu, kuna ile kitu yenye umekuwa nayo, kuna hiyo ombi ambayo umekuwa nayo. Hata siku ya leo kuna ombi yenye uko nayo yenye unataka Mungu akujibu. Na ndio Mungu ajibu wana wa Israeli, ilibidi aeke hiyo alama, waonekane ya kwamba hao ni watoto wake, hao ndio ameamua kuokoa. Tunapoenda kwa nyumba zetu, tujue kwamba tumeingia ndani ya utakaso, tuko wasafi. Tusifanye kitu chochote chenye kitafanya Mungu asiingie kwa nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asiingie akiwa anatufungua. Mnajua maana ya jau kweli? Papo. Papo, yes, tunaambiwa papo inakuja na utakaso sana sana. Lakini huyu malaika anakuja na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi lazima ipatikane kwa maisha yako. Mali vitu hazikuwa sawa, anaingia, anatengeneza zinakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna alama ya Mungu unaenda kuwekewa. Hautakuwa venye ulikuwa hapo. Kama ni kazi, utatembea hivi na hiyo kibali ya Mungu, kwa sababu Mungu ashajua wewe ni mtoto wake. Ashakuwekea hiyo alama, utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukombozi inaenda kufika ndani ya nyumba zetu. Hii agano ya papo pia inamaanisha ukombozi. Jehova Jao akiwa anaingia kwa maisha yako, akiingia na hiyo ukombozi, lazima kutakuwa na tofauti. Maisha yako haitabaki venye ilikuwa. Kutakuwa na utofauti mkubwa, mkubwa sana. Kama ni amani yenye ulikuwa unatafuta, na Mungu pia akupatie amani. Wakati mwingi tunakuja kwa kanisa kama watoto wa Mungu na hatuna amani ndani ya mioyo yetu. Tuko na mambo mingi inatusumbua. Tuko na hizo mioyo yetu iko migumu. Lakini tu ukitaka amani ya kweli, lazima tu uamue kuamini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni Mungu. Eka imani yako kwa Mungu. Amini huyu Mungu, maana ako na hiyo uwezo. Ukisema uamini wanadamu, watakudisappoint. Lazima uamini huyu Mungu, kwa sababu kuna neno inatuambia ndani ya Yohana 14:27. Nataka kuacha na hiyo. Amani nawaachia, amani yangu nawapa. Amani hii niwapayo si kama ile ya ulimwengu utoayo. Msifadhaike mioyoni mwenyu wala msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akuwe na amani, akuwe na utulivu. Kuna pia neno inatuambia ndani ya Zaburi, tutulie, tujue huyu ni Mungu baba yetu, ako na hiyo nguvu, anaweza akatutendea chochote ambacho tunahitaji. Mungu alikuwa mwerevu akasema amani anaachia. Alikuwa anaambia wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa anajua hapa duniani kuna shida mingi sana. Ndipo akawaambia amani nawaachia. Na hiyo amani yenye anawaachia sio kama yenye dunia inapeana, sio kama yenye hapa chini kunapeana hiyo amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa upokee amani ya Mungu, ndiposa hizo baraka, huyo malaika akipita pia apite kwa nyumba yako, ndio amani iingie. Si lazima kuna vitu utaachilia ziende. Kama una amani, inamaanisha kuna vitu zenye umebeba zenye zinakukosesha hiyo amani.
Na ndiposa ukuwe na amani, si lazima kuna vitu zenye utaachilia ziende. Lazima kuna vitu zenye utaachilia ziende. Siku ya leo kama moyo wako ulikuwa na uchungu na unahitaji hiyo amani, lazima tu uachilie itoke, ndio upate amani ya Mungu, ndio mambo yako iende sawa. Kama ulikuwa na vikwazo, kama ulikuwa mtu amekukosea, umembeba tu kwa moyo. Kwanza huko penye tumetoka nyumbani, kuna watu wamebebwa zaidi miaka hata 20. Ukishaambiwa huyu mtu alikuwa mchawi, unatembeanga tu na yeye na ujui unajikosesha amani. Ni lazima tu waachilie Mungu mwenye ako na hiyo uwezo wa kugeuza kila kitu akupatie hiyo amani. Tumetembea na hiyo bitterness. Unajua Mungu amekuja sana akisema anataka kubariki watu, lakini kwa sababu kuna hiyo uchungu, kuna tu kitu yenye kwa roho, Mungu akikuja anaona bado hiyo amani yenye alisema na ametuachia bado hatujaichukua, bado tunatafuta amani hapa duniani. Ndio maana unaona watu WhatsApp, mtu akikosewa, kitu ya kwanza inakuanga ni nini? Status. Utajua tu mtu alikosewa. Huyo mtu ana amani na anatafuta Mungu na anajua Mungu. Hajapata hiyo amani yenye Mungu anasema. Kwa sababu ukiwa na hiyo amani ya Mungu, utaenda kwa magoti uambie Mungu hapana. Ninajua hata ukijikwaza hautaingia huko WhatsApp. Kuna wengine wanaenda huko wananyoa wanasema depression is real. Hawajapata amani. Wako na hii amani hapa duniani wanateseka. Na ndiposa Mungu aingie na amani yake, lazima uachilie hizi vitu zipite. Tunakuja kwa nyumba ya Mungu lakini huwa tunaonyesha Mungu ni kama hawezi. Imagine tunajibebesha vitu zenye zinatufungia. Mungu akitaka tu kuingia anataka kutubariki. Kuna tu mtu mwenye ulisema, Esther tuseme alisema huyu hata nini ifanyike, hii hata siwezi msamea ama siwezi muongelesha. Unajua utapokea hizo baraka za Mungu au utapokea? Kitu ya kwanza lazima moyo wako ukuwe na amani. Ondoa hiyo bitterness, ondoa hizo vitu zote zenye zinafanya doubt pia. Ukiwa na doubt unajua utapokea baraka za Mungu, na inamaanisha pia hauna amani ya Mungu yenye alisema. Amani yenye naongelesha ni ukikaa hivi unasikia moyo wako umetulia. Hata kama kuna majaribu inakuja, unajua Mungu alisema atakupatia amani, kwa sababu lazima hiyo majaribu ikue. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo inafaa tukumbatie hiyo amani ya Mungu. Hawa vijana wenye wako hapa, kuna mambo mingi yenye wanapitia. Unapata kijana anasema mimi sitaingia kanisa ama sitapata, kwa sababu hajajua kuna mtu mwenye anapeana amani ambayo inazidi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafute hiyo amani kama Wakristo. Tukikuja hapa kanisani, tumeambiwa aje? Kuna laini huwa zinatoka, sijui kwa viongozi, kuna nini, kuna nini. Hakuna amani ya Mungu. Hakuna siku Mungu ataingia mahala pale. Hata kama Mungu amesema ati mnataka mpige hatua, akiona hakuna hiyo amani yake, hakuna venye Mungu anaingia. Hata tu kwa nyumba yako, ukitaka hizo baraka, tuseme kama uko ndani ya ndoa, ndio Mungu aingie tu hapo mahali abariki, lazima tu mkuwe na amani na lazima mkuwe kitu moja. Siku moja Pastor Luko alisema, ukihubiri neno usikie hiyo neno ni kama ujihubiri. Hujue ni kama haujihubiri hiyo neno haifanyi kazi. Nikiwahubiria pia mimi najihubiria. Inafaa tutafute hiyo amani ya Mungu. Tutulie ndani ya Mungu. Tukipata tu hiyo amani, kila kitu itaenda sawa. Sijui hii mambo ya kubeba watu kwa mioyo inafanya tusipokee baraka. Unajua kuna watu hapa nyota yao ni kubwa, lakini kwa sababu kuna kaadui, huyo adui achia Mungu ashughulike na yeye. Kuna neno yenye nasema ndani ya Methali, adui akikuja kwako hata akikuomba mpee, kwa sababu ni kama unamwekea makaa kwa kichwa chake, ataendelea kuchomeka. Lakini wewe wakati unaonyesha unataka kupigana hapa chini, hizi vita za chini, hauna tu amani, hata huwezi omba. Sijui mtu fulani alinikosea. Mungu akitaka kuingia akubariki, anapata hakuna amani hata kwa nyumba yake. Akiingia hata kwa nyumba yake saizi anapata hata hakuna hiyo amani, kwa sababu hizo vikwazo zimejaa, hiyo bitterness imejaa, kuna hiyo chuki. Mtu akisema tu hapa nimebarikiwa, Mungu alinifanyia hivi, kuna tu mtu anajikwaza pale, huyo mtu hataibarikiwa. Kuna hiyo clip yenye Bishop aliweka yenye huyo mtu alienda akaulizwa na Mungu, akaambiwa Waliambiwa kuna mjane alikuwa hapa, alikuwa anahitaji hiyo help yake, hakuweza kumsaidia. Kuna mahali ilikuwa hivyo. Na ndio tuko kanisani hivyo. Kama utakuwa unaingia kanisa na kuna vitu bado umebeba na unakatazwa, hakuna venye utapokea hizo baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuachilie zote. Kuna siku hiyo neno Pastor Dini aliweka ilikuwa ndani ya Waebrania. Wakati unaachilia inamaanisha ile vitu za kale ambazo ni vitu ambazo zilikuwa zinakushikilia unaziacha, unakuwa kiumbe kipya, unakubali huyu Yesu, hiyo amani yake, ndiposa upate kile chenye amekuwekea pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo doubt, tusidanganyane. Kuna wenye wanatolewanga hapa line. Hiyo kitu hata sijui iliachia huko juu. Mtu alikuwa anauliza tu, hiyo ni gani hiyo baba? Na anajua tu mali amekosea. Lakini kwa sababu ni kalaini kaibu, anakosea. Kama hata hatuwezi tii sauti ya Mungu, tukue na hiyo doubt. Na tunakuja tu hapa Yawe, watu wanajua tu Mungu ako hapa. Hakuna venye tutapata. Na hiyo doubt ukiitoa inamaanisha uko na hiyo amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipitia nini, hizo changamoto hata zikikuja aje, unaambia Mungu sikuachi, maana ulisema umeniachia amani. Ukisoma tu hiyo neno unasikia uko free, moyo wako uko sawa. Kama kulikuwa na kitu inakuzuia imekuondokea, na Mungu anaingia ndani yako, anatulia ndani yako, maana Mungu anataka mtu ambaye ametulia akiwa amekaa ndani ya maombi bila mambo mingi. Kwa hivyo siku ya leo ninaomba, kuna wazazi hapa wako na watoto. Kwanza hii rika ya wanarika, hii generation yenye tunakaa, lazima tu tuongeleshe watoto wetu ndio wajue huyo Mungu, kwa sababu hakuna mwenye anajua kesho yake. Wakati utatoka utaachia nini watoto wako? Unajua wanasema charity begins at home, si ndio? Mtoto wako kijana, ukipata kuna kijana amesimama hapa mbele anasema anajua Mungu amefanya nini, huyo mzazi wake kuna mahali amefanya kazi. Hii ninapatia wazazi hiyo kazi. Hakikisha mtoto wako unanena na yeye, unamwelekeza kwa njia ya Mungu, ule huyo mtoto kwa njia za Mungu, kwa sababu leo ni siku ya wanarika. Hivi tu Pastor Luka atazeeka, amebakisha miaka chache. Nani atakuwa anahubiri hapa kama vijana hawataonyeshwa njia ya Mungu? Vijana watakuwa wanakuja, unajua vijana wengi wanakuja kanisa wasipoelekezwa juu hawajui Mungu ni nani. Ito tu vikwazo tenye nasema, hiyo bitterness, wanakaa huko kwa nyumba na wajui kuna kitu yenye Mungu amewaandalia. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi uko na mtoto na kuna mayuthi wenye wako hapa, hakuna mali inafaa uende, inafaa ushikilie Mungu. Hata hiyo majaribu ikikuja, ambia Mungu ninakujua na ninatembea na wewe. Mungu alitumia Yeremia akiwa mtoto sana, na Yeremia alifanya vitu kubwa. Na hawa mayuthi ndio watabaki kwa hii kanisa, ndio wataendesha kanisa, ndio generation tutaachia wafanyie Mungu kazi. Kwa hivyo kama pia uko na huyo mtoto, usiache tu mtoto wako akiteseka huku nje juu ati sijui amekushinda, sijui ako na age gani. Kwanza mimi niliambiwa nditi nikingoja afike tena ataharibika. Akifanya makosa napitana na yeye ni kama nitamaliza. Kwa hivyo na hata akifika hiyo age 19, 18 nitapita na yeye. Kwa hivyo wazazi, kuna hapo nyuma unaweza pata hawa watoto, hii rika ya Morris, hii rika ya kina Mary, wakishika simu pale nyuma, hao watoto wasikii kitu yenye iko hapa mbele. Wanapea ushers kazi ngumu pale nyuma. Sijui hiyo simu wametoa wapi na bado wanasoma. Hapo mbele kina nani walikuwa? Si ni mayouth ndio wamelead. Mungu anataka tulea watoto. Ndio watakuwa watamfanyia kazi hii generation inakuja. Tukaambiwa na bishop, ukiwa kwa kanisa ya kiroho kila wakati, unaona kila kitu yenye inafanyika, fungua macho yako uangalie. Kwa hivyo tulea watoto vizuri kwa njia ya Mungu, tuwalete karibu. Na tukiona sana inashindikana, tuko na madhabahu hapa. Kuna wenye walikuwa wameshindikana na Mungu akawaokoa kupitia hapa kwa hii madhabahu, kupitia kwa maombi, kupitia kwa dhabihu. Mungu atawatetea.
Mbarikiwe sana Brother Mark, karibu.